Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Usiku wa tarehe 8 mwezi wa 8 basi ulikuwa ni usiku mzuri kwa mchezaji wa Kizambia anayefahamika kwa jina la Renatus Clatous Chota Chama, ambapo mchezaji huyu ameweza kutoa tuzo ya mchezaji bora katika ligi kuu nchini Tanzania katika msimu wa mwaka 2019 2020, ambapo katika usiku huo tumeshuhudia baadhi ya wachezaji kadhaa wakienda kushuhudia zile tuzo ama ugawaji wa tuzo, ambapo ugawaji huo ulifanyika na shirikisho la mpira wa miguu Tanzania ni TFF, ambapo tumeshuhudia pia wakiwatangaza kama Simba walikuwa ndo mabingwa wa ligi kuu iliyopita. Pia tumeona wamewatangaza Yanga kama mshindi wa tatu na Yanga kama mshindi wa pili na Azam kama mshindi wa tatu na mshindi wa nne ni Namungo kutokea Lindi. Pia wameweza kutoa tuzo kwa timu yenye nidhamu, ambapo Kagera Sugar wameweza kuchukua tuzo hiyo, yani timu yenye nidhamu bora, na mwamuzi bora msaidizi ni Frank Komba ambaye anatokea Dar es Salaam, na mwamuzi bora wakati ni Ramazan Kayoko kutokea Dar es Salaam, na mfungaji bora ni Meddie Kagere ambapo tuliona aliweza kumaliza kama kinara wa magoli. Pia kocha mkuu ni Steven Van der Broek ambapo yeye amemaliza kama kocha bora, na tumeona golikipa bora ni Aishi Manula kutokea katika klabu ya soka ya Simba, mchezaji bora chipkizi ni Novatus Dismas kutokea klabu ya Biashara United, na beki bora ni Nicholas Wadada kutokea katika klabu ya Azam FC, kiungo bora ni Clatous Chota Chama kutokea katika klabu ya soka ya Simba. Tuzo maalum Sunday Ramazani Manara Dar es Salaam ameweza kupewa tuzo hiyo babake Haji Manara. Na golikipa bora msimu ni goli bora la msimu limeenda kwa Patson Shika anayetoka katika klabu ya soka ya Mbeya City, ambapo goli hilo aliweza kushinda katika mchezo Mbeya City vs JKT Tanzania. Na mchezaji bora wa msimu kama tulivyokuambia hapo awali basi ni Clatous Chota Chama kutokea katika klabu ya soka ya Simba. Unavyoambiwa tuzo hizo tulishuhudia watu wengi maarufu ambao walijitokeza kwa ajili ya kushuhudia tuzo hizo, ambapo moja kati ya vitu ambavyo mchezaji anayefahamika kwa jina la Chama alifunguka na kusema kwamba amefurahi sana kuchukua tuzo hiyo kwa sababu ni moja kati ya tuzo ambazo zimempa heshima kubwa sana katika ligi kuu nchini Tanzania. Pia tumeweza kushuhudia kikosi bora cha msimu wa mwaka 2019 ambapo tumeona timu ya soka ya Simba imeweza kuingiza wachezaji sita, ambapo golikipa ni Aishi Manula, namba 2 Nicholas Wadada kutokea Azam, namba 3 ni David Luenda kutokea katika klabu ya Kagera Sugar, namba 4 ni Bakari Nondo Mwamnyeto kutokea katika klabu ya Coastal Union, na namba 5 ni Serge Wawa ama Pascal Wawa kutoka katika klabu ya soka Simba. Namba 6 ni Zawadi Mauya kutoka katika klabu ya Kagera Sugar ambaye kwa sasa ni mchezaji wa timu ya soka ya Yanga. Pia namba 7 ni Lucas Kikoti kutoka katika klabu ya Namungo. Namba 8 ni Latus Chama ambaye ni mchezaji bora wa mashindano hayo. Namba 9 ni Meddie Kagere. Namba 10 ni John Raphael Bocco kutoka katika klabu ya soka Simba pamoja na Meddie Kagere. Na namba 11 ni mtoto anayefahamika kwa jina la Luis Jose Miquissone ama Konde Boy. Hicho ndicho kikosi bora cha msimu wa mwaka 2019 2020 ambacho kimetolewa katika zile tuzo za kumwania mchezaji bora katika ligi barani, katika ligi ya ligi kuu nchini Tanzania, ambapo tumeshuhudia mchezaji anayefahamika kwa jina la Chama ameweza kutoa tuzo hiyo. Tudondoshe maoni yako hapo, unazungumzia vipi? Je, Chama amestahili kuchukua tuzo hii? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.